Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, ebana, wimbo wa waamuzi hapa nchini Tanzania hasa kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara bado unaendelea kutrend kwenye masikio ya wapenda soka, ambapo shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF wameweza kumfungia mwamuzi msaidizi ambaye alichezesha mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa kutoweza kunyosha kibendera kulingana na goli ambalo alifunga Meddie Kagere ambaye alikuwa ameotea. Hebu tujikumbushe kidogo goli hilo la Kagere kwa hisani ya Azam TV.
Jonas Mkude, Sharafuddin kwa MK14. Hatimaye, hatimaye, Bull Striker Terminator Cyborg macho ya paka amerejea tena. Florentina Zabron, setup nzuri sana ambayo ameifanya Sharafuddin, anatembea kibaba sana.
Na hilo ndilo bao ambalo limeweza kumwondoa kazini mwamuzi huyo msaidizi ambaye kwa sasa ameweza kufungiwa miaka 3 na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kwa kuweza kuruhusu bao hilo ambalo Meddie Kagere alikuwa eneo la kuotea ama offside position wakati ambapo anapokea mpira kutokea kwa Sharaf Eldin almaarufu kama Shiboub mara baada ya kucheza kwa kichwa. Kwa hiyo so far hiyo ndo taarifa iliyotoka kunako shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kuhusiana na mwamuzi msaidizi huyo ambaye ameweza kula nyundo tunaweza kusema ama kula mvua ya miaka 3 kutojihusisha na shughuli zozote za soka hapa nchini Tanzania, hasa eneo lake la uamuzi kutokana na maamuzi tata ambayo aliyafanya kunako mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Namungo uliofanyika uwanja wa Taifa. Ni changamoto ambayo ilionekana kwenye mchezo huo, na shirikisho kama shirikisho limeona hii ni hatua sahihi kwa kuweza kumfungia mchezaji huyo, kuweza kumfungia mwamuzi huyo msaidizi ambaye alifanya Meddie Kagere aweze kufunga bao lililokuwa ni la offside. Kama ulivyoweza kutazama goli hilo la Meddie Kagere pamoja na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF wameverify na kuridhishwa kwa mara moja ama mbili tatu walizoweza kulitazama bao hilo na kuamini kwamba Meddie Kagere alikuwa kwenye nafasi ya kuotea. Kwa hivyo basi mwamuzi alipaswa kuweza kunyoosha kibendera chake kwa ajili ya kusema ile ni offside position, lakini hakuweza kufanya hivyo, kitendo ambacho kilipelekea Namungo kuweza kulala kwenye mchezo kwa kupoteza kwa idadi ya mabao mawili 3-2, wakifanya comeback kwenye mara mbili mfululizo akirudisha mabao mawili, lakini bao hilo la tatu likaweza kuwalaza na viatu vijana hawa kutokea pale mkoani Lindi. Kwa hiyo so far TFF wakaona ni kitu ambacho hakifai na wakaweza kumpiga nyundo mwamuzi huyo msaidizi. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kutizamwa kutokana na swala hili la TFF, inaonekana kuna changamoto nyingi za waamuzi ambapo kuwafungia sio solution pekee ya matatizo haya kuweza kuondolewa. Kama tunavyofahamu kuna matatizo mengi ya waamuzi yamekuwa yakiripotiwa, lakini ukitizama waamuzi wengi huwa wanafungiwa, lakini baada ya muda mfupi muda ukipita wanaweza kurejeshwa na kuendelea kwenye majukumu mengine ya kawaida. Lakini kitu ambacho kinatakiwa kitizamwe kwa jicho la tatu zaidi ni jinsi gani ambavyo wao waamuzi wameweza kuqualify kwa ajili ya kuchezesha michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Ukitizama pamoja na makosa ya kibinadamu, lakini haya yanayoonekana yamezidi, yamepita kiwango, kwa sababu ukitizama magoli ya offside yamekuwa ndo kitu ambacho kinazungumzwa sana na wamekuwa wakiruhusu sana magoli kama haya. Lakini pia ukitizama kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania kuna goli ambalo lilionekana dhahiri shairi kuwavunja moyo vijana wa Polisi Tanzania kutokana na jinsi ambavyo John Raphael Bocco, nahodha wa klabu ya soka ya Simba, alionekana kuotea dhahiri shairi wazi wazi kabisa na akaweza kupachika bao lile. Sasa tunajiuliza kwa nini waamuzi hawa hasa waamuzi wasaidizi hawa wanakuwa na changamoto hizi? Pengine hawaja qualify kwa ajili ya kuchezesha michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo TFF inatakiwa kutizama sources ama vile vyanzo vya kupata waamuzi hawa ambao wanakuja kuchezesha ligi kuu. Ukitizama waamuzi wakati wanakuwa na makosa, lakini sio makosa makubwa kama haya ambayo wameweza kuyaonesha waamuzi wa pembeni. Tulizungumza mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Ruvu Shooting, na mwamuzi wa pembeni aliweza kuitisha kituko ambacho kilikuwa ni mpira ambao ilikuwa ni dhahiri kwamba ni faulu, lakini akaweza kusema ni goli, kitu ambacho kiliweza kuwaudhi mashabiki wa Mtibwa pamoja na uongozi wa timu hiyo ya Mtibwa. Lakini tumeshuhudia mabao mengi.
Ya offside, tukitegemea waamuzi wa pembeni ndio watakuwa chanzo cha kuweza kuonesha ama kunyoosha kibendera kwa ajili ya kuwasaidia waamuzi wa kati, lakini wamekuwa hawafanyi hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kutokea kwa upande wa waamuzi wa pembeni ambao wanaonekana kutokuwa pengine hawana vigezo vya kuchezesha ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu ukitizama kwa mfano scenario ya goli ambalo linapigiwa kelele, goli ambalo Lipuli FC waliweza kupiga mpira ukaweza kuingia ndani na mwamuzi wa pembeni ndiye aliweza kumshauri mwamuzi wa kati kwamba ile iwe ni kona. Sasa ukitizama kwa jicho la tatu, pamoja pia na mwamuzi wa kati naye alikuwa na makosa yake, kwa sababu hauwezi tu ukashauriwa kitu ambacho hakiwezi kuingia akilini na wewe ukakubali. Ilipigwa mpira na ukawa goalkeeper ameucheza, ikasemekana wengine mpira umeingia ndani, wengine wakasema haujaingia ndani. Okay, it's fine, haujaingia ndani mpira, then inakuwaje sasa kona? Kwa sababu goalkeeper ameucheza ule mpira. So far kama uliingia ndani ina maana ilikuwa ni goli, kama haukuingia ndani ile ni goal kick, inaanza kuchezwa na goalkeeper mwenyewe. Sasa mwamuzi wa pembeni akaita ni kona ile. Ni kitu ambacho ni kichekesho ambacho kitaendelea kuishi kwenye karne hapa nchini Tanzania kutokana na kitendo alichofanya mwamuzi yule msaidizi kwa kuita ile kona. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo waamuzi wa pembeni wanawa mislead waamuzi wakati kwenye kufanya maamuzi ambayo ni ya msingi. Kwa hiyo tulisikia hata waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe akiliagiza baraza la michezo hapa nchini Tanzania BMT kuhakikisha kwamba wanafanya follow up kutokana na matukio haya ambayo yanaonekana sasa kukithiri, mabao ya offside, watu wakilalamikiwa sana, waamuzi wakilalamikiwa, lakini ile fair play, fair game imeondoka kunako michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara kutokana na mentality hizi. Lakini pia tulitizama baada ya makosa haya kuweza kutokea kwenye mechi za Simba Sports Club, ikaonekana pengine labda Simba wanabebwa kutokana na hali yao ya kiuchumi na mambo mengine, lakini pia tumeshuhudia kwenye michezo ya Yanga matatizo haya yametokea, matatizo makubwa pengine kuliko ambayo yametokea Simba, kwa sababu Simba inaonekana tu ni mabao ya offside, lakini kile kilichotokea Yanga ni zaidi ya kile ambacho kiliweza kutokea kwenye michezo ya Simba Sports Club. Kwa hiyo unaweza kuona mapungufu yapo kwa waamuzi kwa ujumla, lakini haijalishi wapo kwenye upande upi. Je, ni upande wa Simba? Hapana. Lakini pia ni upande wa Yanga? Hapana. Je, ni upande wa Azam? Hapana. Wako kwenye mapungufu yao yapo kwa idara nzima ya waamuzi. Kwa hiyo ni muda wa kujisort na kuhakikisha kwamba matatizo ambayo yameonekana na yanaweza kukoma na kutojirudia tena, kwa sababu ili ligi yetu iwe bora na iweze kuwa na ushindani. Ukifanya vitendo kama hivi vya kuruhusu mabao ambayo sio halali, basi tunapoteza ule mvuto wa kutizama mechi, tunapoteza ule mvuto na ubora wa ligi yetu hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo maamuzi ambayo TFF wameyachukua sio maamuzi yawe maamuzi ya zimamoto kwamba pengine kesho ama kesho kutwa waweze kuja kumfungulia na kuweza kuchezesha mechi nyingine, ama akashushwa akapelekwa ligi daraja la kwanza, hawatakuwa wamelisaidia soka letu sana. Wanatakiwa kuangalia vyanzo vya kupata waamuzi ambao wanakidhi vigezo, hasa waamuzi wa pembeni ambao tumeona waamuzi wakati kidogo wamekuwa hawana matatizo sana. Ukitizama na tuna waamuzi wakati ambao wengi wana beji za FIFA kama kina Hery Sasii, kina Jonesia Rukyaa na wengine ambao kina Mabena wale wana zile badge za FIFA. Kwa hiyo wanachezesha kwa staili ambayo inaonekana pia inaridhisha baadhi ya mashabiki, lakini pia sio malaika kwamba kuna makosa baadhi ya kibinadamu, lakini hayako makubwa kupitiliza kama ambayo wanaonesha hawa waamuzi wakati, kama kitendo cha jana kwenye mchezo dhidi ya Lipuli Yanga kuweza kuita kona ni kitendo ambacho ni cha aibu, na sidhani kama mwamuzi yoyote ambaye amequalify angeweza kufanya kitendo kile, kwa sababu unatakiwa ufikirie kabla ya kutoa maamuzi kutokana na tukio husika. Kwa hiyo tunaitaka serikali iweze kufanya juhudi zake kwa ajili ya kuondoa tatizo hili ambalo limeonekana kuwa sugu, lakini shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF wasiwafungie tu hawa waamuzi ambao wameonekana kufanya makosa, bali waangalie ni jinsi gani ambavyo wanapata waamuzi wenye vigezo ili kuepukana na changamoto hizi, lakini pia waangalie stahiki za waamuzi endapo wanapata stahiki zao kwa wakati, lakini pia stahiki ambazo zinatosha. Hao waamuzi nao ni binadamu, kwa hiyo endapo hawapati stahiki zao kuna kuweza kukatokea changamoto kama hizi, na pressure ya michezo, pressure ya mashabiki inaweza ikawafanya washinde kufanya maamuzi ambayo yako sahihi. Kwa hiyo so far TFF waweze kutizama swala hili kwa jicho la tatu. Kwa hiyo ndio hapo mimi napofikia mwisho, lakini Lakini niachie comment yako wewe kwenye maamuzi mengi ambayo yameweza kufanyika kwenye michezo hii ya ligi kuu soka Tanzania bara hivi karibuni. Unahisi ni mwamuzi gani ambaye alivurunda kabisa kuliko wote na anastahili kupewa adhabu gani na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF? Kama huyu aliyevuruga goli la Kagere ambaye alikuwa ni mwamuzi msaidizi ameweza kufungiwa miaka 3, sijui yule ambaye aliita kona kwenye mchezo kati ya Yanga na Lipuli, sijui atapewa adhabu gani. Hem, niachie comment yako wewe ungempatia adhabu gani mtu yule. Alafu nakuacha na video hii fupi, hebu enjoy. Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.